Karibu sana mtazamaji wetu. Milipuko mikubwa imeripotiwa kusikika Jumanne katika mji mkuu wa Qatar, Doha, na kusababisha hofu kubwa miongoni mwa wakazi. Mashuhuda waliiambia Reuters kuwa zaidi ya mashambulizi ya anga 10 yalilenga ofisi za Hamas, huku moshi mzito ukipaa juu ya eneo la Qatar. Jeshi la Israel limedai kuhusika na mashambulizi hayo, likieleza kuwa yalilenga viongozi wa Hamas walioko uhamishoni. Kulingana na vyombo vya habari vya Kiebrania, hatua hiyo inalenga kuondoa uongozi wa kisiasa wa Hamas nje ya Gaza baada ya viongozi wengi wa kijeshi wa kundi hilo kuuawa tangu kuanza kwa vita mnamo Oktoba 7 mwaka 2023. Runinga ya Kisaudia Al Arabiya imeripoti kuwa kiongozi wa Hamas Khalil Al-Hayya ameuawa katika shambulio hilo, huku viongozi wengine akiwemo Khalid Mashal pamoja na wengine wakitajwa kuwepo katika eneo lililolengwa. Kwa mujibu wa kituo cha habari cha Israel Kan, operesheni hiyo ilifanikishwa kwa msaada wa kijasusi kutoka Marekani. Tukio hilo limeibua ukosoaji mkali wa kimataifa. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Iran, Esmail Baghaei, amelilaani shambulio hilo akitaja kuwa kitendo cha jinai cha hatari sana na ukiukwaji mkubwa wa sheria za kimataifa na katiba ya Umoja wa Mataifa. Aliongeza kuwa kushindwa kwa jumuiya ya kimataifa kuchukua hatua dhidi ya kile alichokiita uhalifu wa utawala wa Kizayuni katika Palestina na Asia Magharibi ni tishio kwa wote. Wakati huo huo, afisa mwandamizi wa Qatar amelaani shambulio la Israel katika ardhi ya nchi hiyo, akisema limekuja wakati Doha ilikuwa ikiendesha mazungumzo ya mpango wa makubaliano ya mateka uliopendekezwa wiki iliyopita na mjumbe maalum wa Marekani Steve Witkoff. Hali ya usalama nchini Qatar imechafuka kwa hivi leo kwa sababu mashambulizi ambayo jeshi la Israel imeweza kuyafanya ni yanatisha kweli kweli na kusababisha moshi mkubwa kuweza kutanda angani, lakini vile vile hofu kwa raia ambao wanaishi katika nchi ya Qatar ikiongezeka zaidi, huku kukiwa na sababu ambazo zinawafanya kuweza kuogopa labda huenda Israel ikaongeza tena mashambulizi katika maeneo ambayo yanadhaniwa kuwa ni ya wanamgambo wa Hamas ambao makazi yao ni nchini Palestina katika ukanda wa Gaza. Tufuatilie katika chaneli yetu mtazamaji, ili uweze kufahamu kwa kina juu ya taarifa hii ambayo inazidi kutanda wakati wote.